Sababu siku za nyuma kabla ya kuanzishwa kwa dawati kulikuwa kuna hali ya wengine kuogopa labda kuja kusema kwamba nimebakwa.
Kwa mwaka jana watu waliofikishwa waliofungwa kwa matukio walikuwa ni 241.
Wale ambao wanashuhudia haya matukio na wakanyamaza, hilo nalo ni kosa, wanatakiwa walitolee taarifa.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mtu yeyote, mwanamke au mwanaume, kwa lengo la kumdhuru kisaikolojia, kimwili, kiafya, kingono na kiuchumi. Katika tafiti zilizofanywa na mashirika mbalimbali zimeonyesha wanawake na watoto ndio wahanga wakuu wa ukatili wa kijinsia. Kwa mkoa wa Arusha, hivi karibuni kumekuwa na matukio ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Napata wasaa wa kutembelea Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha, kitengo cha dawati la jinsia, na kutana na mrakibu msaidizi wa polisi Happiness Temu, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha.
Kwanza niseme kwamba kwa kuanzia kuanzishwa kwa dawati la jinsia na watoto Tanzania na hususan katika kila mkoa, kwa sababu kulianzishwa madawati kila mkoa na katika vituo vyote vya polisi vikubwa kuna dawati la jinsia na watoto. Kwa maana hiyo, dawati la jinsia tunaweza kusema kwamba lina mafanikio makubwa, na mafanikio ni mengi. Tunaweza tukaanza na nani ya kwanza, mafanikio ya kwamba kumekuwa na hali ya wananchi kuwa na morali ya kujitambulisha, ya kujitokeza na kuja kusema kuhusiana na masuala ya ukatili. Sisi kwetu hayo ni mafanikio. Pale tunapotoa elimu alafu watu wakapata mwamko wa kutoa taarifa za ukatili, hiyo kwetu ni mafanikio. Kwa hiyo hatuogopi kuona labda kesi zinapanda kwa sababu ya watu kuongezeka. Hapana, sisi tunaona kwamba ni mafanikio kwamba elimu yetu imefika na watu sasa wanakuja kusema kile kinachotokea kwenye jamii, kwa sababu siku za nyuma kabla ya kuanzishwa kwa dawati kulikuwa kuna hali ya wengine kuogopa labda kuja kusema kwamba nimebakwa au mtoto wake amebakwa au mtu amelawitiwa au amefanyiwa ukatili wa aina yoyote. Kwa maana hiyo walikuwa wanaogopa sana kuja kujieleza. Baada ya elimu watu wanajitokeza, si tu wanawake na watoto, wanajitokeza hata wanaume kuja kusema ule ukatili wowote ambao wanakumbana nao wao wenyewe au familia zao zinakumbana nao, iwe ni mtoto au iwe nani katika familia, wanakuja kutoa taarifa. Hayo ni mafanikio kwetu. Lakini pia tumekuwa na mafanikio makubwa kwa kuwa tumekuwa tukisaidia kuokoa wale watoto wanaokuwa kwenye mazingira ya kufanyiwa ukatili. Tunapopata hizo taarifa, tunakwenda tunasaidiana na watu wa ustawi wa jamii, na wakati mwingine tunakuwa wenyewe tunaenda tunawachukua wale watoto tunawapeleka kwenye zile nyumba salama ambazo zipo kwa ajili ya hao watoto. Hizi nyumba zipo chini ya watu wa ustawi wa jamii. Kwa maana hiyo tunashirikiana nao. Tunapompata mtoto amefanyiwa ukatili, tayari mtoto amefanyiwa ukatili labda kwenye familia, mtoto amefanyiwa ukatili labda kwenye eneo fulani, na yamkini hakuna namna ya yule mtoto kuwa salama. Tunashirikiana na wenzetu na tumeshafanikiwa kupata watoto wale ambao walikuwa waozeshwe kabla ya umri wao. Wengine walikuwa wanakatishwa masomo, wanakuja kuozeshwa, tulikuwa tunaokoa kule na tunawapeleka kwenye nyumba salama, kule wanaendelea na masomo yao. Na kuna baadhi mpaka sasa hivi wamefika na chuo. Hao hao tuliowaokoa kutoka kwenye kufanyiwa ukatili wa kuozeshwa mapema.
Lakini chanzo cha matukio hayo ya ukatili ni nini?
Chanzo kikubwa ninasema tu kwamba kuna vitu viwili, kuna vitu zaidi ya viwili tunaweza tukaviongelea, kwamba kuna wale wengine ambao wao ni malezi na makuzi mabovu. Yaani mtu amelelewa kwenye ukatili, akaona ukatili ni sehemu ya maisha. Kwa maana hiyo ni rahisi yeye kuja kumfanyia mtu mwingine ukatili, kwa sababu anaamini kama yeye alifanyiwa, yale ndio maisha. Ni malezi yani yanayolea watoto mpaka inakuwa kama inatengeneza mduara wa ukatili.
Kwamba kama mimi niliona mamangu anampiga baba yangu, baba anampiga mama au mama anampiga baba, kwa sababu wako pia wanaume wanaopigwa. Kwa maana anachofanya anaona ile ni kawaida. Kama niliwahi kuona labda babu yangu amempiga bibi, baba amempiga mama, sasa hivi naye ameoa, anamfanyia chochote mwanamke kwa sababu anaamini ni maisha ya kawaida. Kwa maana hiyo anaweza kufanya vile, au anamwadhibu sana mtoto wake kupita kiasi. Ni kwamba anaona mbona mimi niliadhibiwa huku nyuma. Sasa kuna wakati mwingine ukifuatilia sana historia ya hawa watu ambao wanafanya ukatili, saa ingine hata wakubaka au kulawiti, yeye mwenyewe inawezekana kwenye utoto wake alishawahi kufanyiwa. Kwa hiyo wala haogopi kwa sababu anaona ni kawaida. Kwa hiyo sehemu ya malezi kwenye familia kunakuwa na mduara wa nini? Wa ukatili kwenye ile familia. Lakini wengine ni mila na desturi tu potofu. Kwamba yeye anaamini kwamba kutokana na umaskini wangu nikimbaka mtoto naweza nikafanikiwa. Au kuna ile kasumba kwamba mwingine anaona kwamba huyu binti ni mdogo, mimi nianze kufanya naye mapenzi. Yaani ni kasumba. Au wengine tunasema ni tamaa ya yani ile kushindwa kuhimili tamaa zao za mwili. Kwa sababu kama utakuta labda baba anambaka binti yake au anamlawiti mtoto wake, moja kwa moja unaona wengine kama si masuala ya imani potofu za kishirikina, wengine ni ile tu tamaa anashindwa kuhimili mwili wake, au mwingine analipa kisasi. Pengine mtoto wake alisha kufanyiwa kitu na mzazi wa yule mtoto mwingine, kwa hiyo anaweza akaenda akalipa kisasi. Kwa hiyo kuna mambo mengi, huwezi kusema moja kwa moja kwamba hiki ndicho kinachopelekea watu wafanye haya mambo ya ukatili.
Hapa mkuu wa dawati akatoa rai kwa jamii juu ya masuala ya ukatili kwa wanawake na watoto.
Ninachoweza kusema ni kwamba jamii iepuke mila na desturi potofu ambazo zinakwenda kinyume na katiba mama, sheria mama ambayo ni katiba. Kwa maana hiyo, wakianza kuziepuka zile mila na desturi potofu ambazo labda mtoto wa kike anatakiwa aozeshwe akiwa na umri mdogo, mtoto anatakiwa kukeketwa, mtoto hivyo, yaani kwamba hizo yale makosa yote ambayo ni yanasababishwa na mila na desturi potofu yanatakiwa sasa wananchi waache kuyanani, kwa sababu tayari sheria itachukuliwa dhidi yao. Lakini wakumbuke hata wale wengine, wito tunaotoa mwingine ni kwamba wale ambao wanashuhudia haya matukio na wakanyamaza, hilo nalo ni kosa, wanatakiwa walitolee taarifa, na wakitoa taarifa watoe ushirikiano kuhakikisha kwamba yule mtu anapata haki yake. Lakini wakina mama ambao umesema wakina mama na watoto, unajua mtoto hawezi kujitetea mwenyewe kama hatatetewa na mtu mwingine. Lakini wakina mama, mimi niseme upande wa wanawake, wanawake wengine wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili, lakini wanashindwa kunyenyuka kwa sababu anauoga kwamba nitakapoondoka kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, tayari mume niliye naye au jamii, ndugu wataacha kutoa matunzo ya watoto.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo, alisema katika kipindi cha mwezi Januari hadi Januari 2023 jumla ya watuhumiwa 241 walipatikana na hatia ya kuhukumiwa kwenda jela vifungo mbalimbali kwa makosa ya ulawiti na ubakaji.
Vifungo vya maisha jela kwa makosa ya ukatili kwa kina mama kwa maana ya kubaka pamoja na kulawiti. Lakini pia kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya miaka 30 jela, akiwepo James Elirehema, huyu ni mkazi wa Maloloni kule Arumeru, Jafet Mungure mkazi wa Maloloni pia Arumeru, pamoja na Elias Robert mkazi wa Arumeru, ambao wote walifungwa jela miaka 30 kwa makosa ya kubaka kwa kina mama tofauti tofauti. Lakini katika tukio jingine lililotokea kule Karatu, mahakama ya wilaya Karatu ilimfunga Teofil Sarao, huyu ana miaka 32, ambaye ni mkazi wa kule Karatu kwa makosa ya ubakaji. Kwa mwaka jana kwa watu waliofikishwa waliofungwa kwa matukio walikuwa ni 241 ambao walihukumiwa vifungo mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo ni wastani wa matukio 30 kwa kila mwezi watu wanahukumiwa. Kwamba nawatoa rai kwa viongozi wetu wa dini, lakini na wazazi pia, pamoja na vyombo vya habari kuendelea kuyafichua maovu hayo ambayo yanafanywa katika jamii yetu, kwa sababu hivi karibuni kumeonekana kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa ya ubakaji pamoja na ulawiti.
Ambayo inapelekea kutokana na mmomonyoko, kukosekana kwa maadili katika jamii.
Mimi ni Jane Edward.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.